Na huwa nasema hivi na nitaendelea kusema, wakati wowote ukiwa Mkristo, usiwahi tamkia mtoto wako maneno mabaya, majina mabaya. Maneno, kinywa kina karama. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wako ukimuita mbwa atabebeshwa na tabia ya mbwa tu. Na utakuja sema mtoto wangu ananisumbua hapa, si ulimuita mwenyewe mbwa? Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe ulizaa mbwa, si ndio? Sasa kama yeye ni mbwa, mamake ni nani? Bwana asifiwe. Si ukweli na usemwe. Uona ukiita mzazi ukao ukijua wewe ni Mungu wa pili katika watoto wako. Wewe ni sehemu ya uungu wa pili. Sasa ukiita mtoto wako mbwa, haya jipange wewe. Hilo neno limeshika na haliondoki. Maana ni nini? Badala useme maneno mazuri, wewe unapeana password mbaya kwa shetani. Anaichukua shetani anaweka kwa huyo mtoto. Ngoja uone wewe vile mtoto atabadilika. Siri hazisemwi. Bwana Yesu asifiwe. Siri hazisemwi, unanyamaza kimya. Afadhali uongee na watumishi wa Mungu, tena nao waangalie vizuri. Kuna watu washaibiwa vipawa kwa sababu ya kuongea siri ya vipawa vyao kwa watumishi wa Mungu. Anamfuata mtumishi wa Mungu anamwambia, mimi pastor niko na kipawa, nikiekelea mkono mtu amekufa na kufufuka. Ngoja uone huyu mtu. Hata ombe hata mwenye homa akapona. Ataambiwa nipe mkono nikuombee hii huduma iendelee vizuri. Bwana kutumie vizuri. Anaambiwa kumbe anaibiwa hiyo nyota. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu washaongea siri zao, huduma zikaenda. Chunga siri, iwe ni ya maisha, iwe ni ya huduma, iwe ni ya kazi yako. Chunga usiongee na mtu. Ni funguo ya bedroom. Ukiongea umepeana mwenyewe funguo. Sasa hapo unajua ni kitu gani shetani alikuwa anawinda? Nimekusomea vizuri. Anatafuta siri ya mtu, asili ya wewe ni nini? Watu hutafuta hata vile unavaa vizuri. Wewe una habari wewe. Watu hutafuta huyu mtu anavaa vizuri kwa sababu gani? Anavaa vizuri kwa sababu gani? Watu hutafuta hata kukaranga mboga pale kwa nyumba, watu hutafuta kujua huyu mtu anakaranga nyama kila siku, anafanya kazi gani? Hilo ndio jambo ambalo hawa watu wanauliza, anafanya kazi gani huyu? Anafanya kwa kampuni gani? Anakaranga kweli, kampuni lipa vizuri. Watatafuta haya mambo yako. Kila kitu unachokiona ujue watu hutafuta. Kila kitu kizuri unachokiona kizuri hivi, watu hutafuta siri yake ya ule uzuri ni nini. Hata kanisa shetani hutafuta kujua siri ya hili kanisa linaendelea ni nini, siri yake ni nini, ni nani tumdingue hapa ili kanisa lizimwe. Ndio maana maandiko akasema nitampiga mchungaji na kondoo atafanya nini? Watatawanyika. Sasa haya nayokuambia, huu ujumbe huu si rahisi kwenda kusikia mahali ukihubiriwa. Wengi wakiongea kuhusu Samsoni watahubiri ujumbe ambao tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mahali hapa palikuwa panaongea siri. Samsoni alitafutwa siri yake ni nini tu. Aliulizwa.